Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hiki ni kituo cha kuwafundisha watoto, lakini mafunzo tuliyokuta hapa ni hayo maelekezo ambayo maelekezo haya yanapelekwa kwenye jamii na pia na hawa watoto wenyewe, kwamba umuhimu wa kuwatenda wema wazazi wawili, birrul walidain, kuwatenda wema wazazi wawili. Kwanza hapa wazazi wenyewe wanapata nafasi ya kujua umuhimu wa vituo kama hivi, hizi madrasa, kwamba madarasa hapo tunapata picha ya wazi kabisa kwamba inamuandaa mtoto kumtambua mzazi wake ni nani na ni zipi haki zinazomstahiki mzazi wake. Na hii maana yake atuonyesha kwamba hakuna shule ambayo inaofundisha nafasi ya mzazi isipokuwa shule kubwa ni hizi madrasa. Ndio maana hapo aya nzima imetueleza kwamba wakadha rabbuka alla taabudu. Tusome na wanafunzi, wakadha rabbuka alla taabudu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana. Kwamba amehukumu Mola wako, ametoa maagizo Mola wako kwamba msimwabudu yoyote ila yeye, na wazazi wawili kuwatenda wema. Kuna mwisho pale katika ile aya nyingine anasema anishkuru li waliwalidaika wa ilayya almasir, kwamba katika moja ya maagizo ni kwamba Mwenyezi Mungu anasema mnishukuru mimi, alafu na pia washukuru wazazi wako, na kwangu mimi peke yangu ndio marejeo. Hapa pia tunapata picha ya kwamba Mwenyezi Mungu amempa nafasi kubwa sana mzazi. Hii aya ya kwanza agizo lake katika kuabudu, jambo kubwa sana la kumwabudu Mwenyezi Mungu kaliamrisha, lakini pamoja na kumwabudu kafanyia ilsaq au mulabasa, kaunganisha, kavaanisha kule kumwabudu Mwenyezi Mungu na kuwatenda wema wazazi. Ni kama vile anafanya, kama vile anaonyesha kwamba kafanya ibada zote lakini ukakosa kuwatenda wema wazazi, bado hujamwabudu Mwenyezi Mungu vizuri. Ni kama hiyo inatuonyesha hivyo. Ukamshukuru sana Mungu, anishukuru liwali walidaika wa ilayya almasir, ukamshukuru sana Mwenyezi Mungu lakini hukuwashukuru wazazi wawili, basi ni kuonyesha kwamba shukurani yako pia haijakamilika. Ndio maana huu mulasaka na mulabasa wa hii amri ya Mwenyezi Mungu, huku maagizo yote mawili haya ya Mwenyezi Mungu katika aya hizi mbili. Kwa sura hiyo ni kwamba twapata picha sisi kwamba ibada zetu, faida nyingine tunaipata hapo, ibada zetu ili kukubalika vizuri na kupata rehma ya Mwenyezi Mungu, basi ni lazima tufahamu kwamba wazazi wawili lazima tuwaenge na kuwalea na kuwasaidia. Unaona ile aya kule mtoto alisoma asema ikiwa atafikia utu uzima, fala taqul lahuma uffin, usiseme kuambia ikiwa atafikia utu uzima. Ni madrasa inatusomesha hivi, tofauti na sehemu ambazo hazina madrasa. Akifikia mtu utu uzima katika hizo nchi zinazoambiwa zimeendelea, yule mzazi anaambiwa kwa vitendo, wala sio kwa maneno. Aambiwa kwa vitendo kabisa. Ataondolewa mahala anapoishi, ataenda kuishi sehemu maalumu huko ambayo ina malipo, anakusanywa wazee watupu kule.
Yule analipia tu, yule anamlipia mzazi wake kule, na wengine hawaendi kumwangalia kabisa. Inaweza ikapita miaka 3 4, bana yuko hai au kashakufa, namna hiyo. Yote hayo ni kuonyesha kwamba hizi madrasa hizi wazazi tuzileeni sana, kwa sababu kwanza, hata hivyo kufa kwa madrasa kunakuja kwa kasi sana, na yaonyesha kwamba zikifa hizi madrasa, hata hawa wenyewe sisi wenyewe tuliozaa tutakuja kupata tabu sana, kwa sababu mzazi atakuona, mtoto uliyemzaa atakuona wewe ni mwenzake tu, na ukishafika huu utu uzima uliohusiwa huu, usiseme kumwambia ah. Ukifika huu utu uzima ndio itakuwa mtihani mkubwa ndio mtihani mkubwa zaidi ukifika utu uzima. Shamaliza hata hivyo. Ikifika utu uzima itakuwa ndio mtihani mkubwa zaidi, kwa maana ni kwamba mtoto ambaye hakulelewa hivi kimadarasa hawezi kutambua nafasi na thamani ya mtu mzima. So hiyo utu uzima una kero. Nadhani ndio maana Mwenyezi Mungu akauchagua kwenye aya kwamba wakifikia hatua kwamba ni watu wazima usiseme kuambia ah, kwa sababu ni rahisi mtu mzima kumwambia ah. Kuna mmoja ana hadithi ya kisa anasema yeye alikuwa anaishi mjini, akaenda kijijini kumtembelea mama yake, na mama yake amekuwa mtu mzima sana. Yule mama yake asubuhi, kila usiku ikifika hivi anamtoa, hebu njoo nje huku. Hawakuja, wanakaa, niletee kiti, anamletea. Na wewe kaa chini kwenye mkeka, anakaa. Na yule bwana ni bosi. Alafu anamuuliza maswali, ile taa ile inawaka nini ile? Ambia mwezi ule mama. Na vile vitaa vidogo vidogo, ambia nyota. Haya, nenda kalale. Kesho yake tena katoka, baba, hebu niambie ile taa kubwa nini ile inawaka? Pia mwezi. Naona sauti inabadilika eh? Na vile vidogo vidogo nyota. Siku ya tatu akauita, bwana muiteni huyo. Mbia mama sasa kazidi. Mama, kama ni yale yale maswali. Mbia anakuuliza tu, sio yale na mengine. Ambia haya mama, ile taa kubwa ni mama, unakumbuka nilikwambia ni mwezi ule? Na ile vidogo vidogo nyota. Mama andika. Kuuliza uliza kila saa. Huyo kashamwambia ufe. Mama akamwambia, nilikuwa ninachokuonyesha kazi niliyofanya. Wewe ulikuwa unakero kuliko hizi, lakini mimi nilizivumilia siku zote za utoto wako mpaka umekuwa mtu mzima hivi. Wewe ulikuwa unajisaidia, mimi nakusaidia na kusafisha. Kila swali unauliza na kujibu. Wewe siku tatu hizi hizi mwanangu umeshindwa. Kwa hiyo hapo ni kuonyesha kwamba kuna umuhimu mkubwa wa kulazimiana na hizi madrasa. Mwenyezi Mungu atuwafikishe sana. Amin. Jalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Julaibibi Viwanja Group.
Je, unawajua ni kina nani?
Basi acha nikuhabarishe.
Julaibibi Viwanja Group ni wauzaji wa viwanja tena vyenye ubora. Na kubwa zaidi, 2022 wamekuletea ofa babu kubwa. Sasa jipatie viwanja vyenye ukubwa wa square mita 400 kwa shilingi milioni 2.5.
Na huduma za kijamii zinapatikana kama vile usafiri, umeme, maji, nyumba za ibada na nyinginezo.
Na tena viwanja vimepimwa na vipo katika ubora wa hali ya juu. Viwanja vinapatikana Vianzi, ni mwendo wa dakika 10 kutoka Vikindu stendi, au unaweza kuwasiliana na Julaibibi Viwanja Group kupitia nambari zifuatazo.
0673 035288
au 0774635762.
Au 0755105124. Kwa viwanja vya uhakika na vyenye kuaminika, waone
Julaibibi Viwanja Group ndio suluhisho lako. Nyote mnakaribishwa.
Nyote mnakaribishwa.